Power.
Fuck. Hey, hey. Unalalaje saa 8 mchana huu? Sio zako bwana.
Mwanangu, unajua tunaharibiana steam.
Kuna deal ambayo nimepata. Kuna mtoto fulani hivi niliongea naye juzi juzi. Kwa hiyo atafika hapa kuja kunicheki cheki, au sio bana?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo we kama ndugu yangu, tumetoka mbali. Naomba unisaidie kwa hili jambo.
Kwa hiyo sijakuelewa.
Ni hivi. Kuna mtoto anakuja. Sasa lengo langu ni wewe uniachie room.
Nikuachie room. Alafu sasa mimi niende wapi mwanangu?
Wewe unaweza kukaa barazani tu. Kama dakika 30. Kwa sababu mimi niko faster sana kweli.
Barazani. Mambo umeanza lini? Ya kutoana toana kwenye room afu juu umeniharibia simu nilikuwa hapa. Unajua nilikuwa wapi?
Uko wapi?
Nilikuwa naota na hesabu hela afu mambo ya kisenge bwana tunaharibiana.
Hesabu hela, unachukulia hela mchezo. Kama ufanyi kazi huwezi ukapata hela. Ila nisikilize. Niachie room. Muda dakika kama 30 tu, mimi nitakuwa nimesawazisha issue. Au sio?
Yaani mimi nikuachie room ufanye mambo yako, afu mimi baadaye nije nilalie zile shuka. Huu ni usembe.
Shuka mbona si zinabadilishwa tu, tukimaliza tunabadilisha.
Kwa hiyo umezamilia kweli kucheza mamechi. Mungu saidia watoto wako. Kwa hiyo yenu usha plani na shuka nitabadilisha. Yaani huna hata uoga. Shuka zinabadilishwa. Okay. Kwa hiyo umeamua tu nitoke nje. Mwanangu huu bwege tu nitamwambia atoke nje, dakika 30 napiga mechi. Umeambia huu ni uwanja wa Barcelona?
Sasa mwanangu ni hivi. Mimi hii deal siwezi nikaipitisha. Kwa hiyo cha muhimu wewe niachie room fresh. Nimalize.
Wewe umeona room ndo tatizo mwanangu. Umeamua tu. Wewe kwanza unajua hivi hii michezo yako unaoitaka kuicheza kwenye hii room, yaani mimi nilalie uchafu wako kweli? Kama sijasoma. Alafu kitu kingine mwanangu nikwambie kitu.
Umechemsha. Kama wewe unaona room ndo tatizo, basi mimi nakuachia room. Wewe umeamua, ila umechemsha mwanangu.
Vitu vidogo tu mwanangu, hivi unachukulia big deal bwana.
Mimi nakwambia umechemsha.
Ah.
Kwa hiyo bro, umechemsha.
Ah, vyovyote tu bwana.
Subiri. Sumbua mambo ya room bwana. Tunasumbua na mechi mechi vitu vya ajabu. Yes, umeamua ndugu yangu. Alright.
Oh. Welcome.
Hello. How are you?
Good. Welcome home.
Thank you.
Yeah. Hapa ndo naishi, unapaonaje?
Pazuri, I like it.
Oh, really?
Yes.
Okay. Hapa ndo naishi kwa muda, lakini si unanijua mimi ni mtu wa hapa na pale nini.
Of course.
Yeah, hapa naishi tu kwa muda mdogo tu.
Okay.
Yeah. Alright, have a seat.
Thank you.
Yep.
What?
You good, you good. All right, welcome. Have a seat.
Thank you.
Yep. Oh, Jesus. Wow, you look so beautiful.
Thank you.
I like your hair.
Thank you.
Yeah, man. Ungependelea kunywa kinywaji gani? Maana koo litakuwa linakusumbua huko njiani, si unajua jua nyingi afu baridi kinoma.
No, maji iko fresh.
Maji.
Yes.
Come on girl, unahitaji vitu kama whiskey, Belaire, stuff like that.
Oh, really?
Yeah.
No, nataka maji.
Maji ni ya wagonjwa. Unajua wagonjwa ndo watu wanakunywa maji. Unaona? Lakini msichana mrembo kama wewe maji kwako hamna, hayana nafasi hata kidogo.
No, nataka kunywa maji.
Oh, come on.
Sorry.
All right.
Thank you.
Eti angejua maisha yangu singejiroga. Mtoto ameingia kwenye 18. Leo lazima kieleweke kuna smash.
Hello? What's wrong? Wait, wait, is she okay? Yeah, I'm coming right now. Okay, bye.
What?
I have to go.
What happened?
My sister iko sick. I have to go right now. Kuko emergency kunyumba.
Come on, man. Tukae hata kidogo, hata dakika 2 tu.
No, I have to leave right now. Sorry.
God damn. Oh.
Maybe next time, okay? I'm really sorry I have to leave.
No, man. Can you stay just for 2 minutes?
No, nipe maji. I will drink it when I leave.
Maji yameisha. We don't have water anymore.
Oh, okay.
Yeah. Next time.
Sasa bro ni aje? Usijali. Wewe nisamee, mimi nimetoka nyumbani, nimefika hapa kwa sababu ya kukuomba wewe msamaha ndugu yangu. Mimi najua nilichofanya nimekosea. Kwa hiyo ninachokuomba unisamee, twende tukaendeleze maisha yetu. Sina wewe tumetoka mbali bro.
Mwanangu, muda mwingine nikwambie kitu. Sisi tunafanya makosa ili mradi kwa sababu tunategemea msamaha.
Naelewa?
Unielewa bwana?
Naelewa.
Alafu binadamu tuna matatizo ujue. Sio vizuri, it's just tuume.
I know bro, but
Unajua nimekaa muda gani hapa, nimekaa nasubiri basi niondoke. Jua limechomoka hivi, nimeshaondoka ujue.
I know, wala usijali, usijali. Twende tukatengeneze maisha. Nimejikosoa, niliona nilichofanya sicho. Bro, nikuahidi kitu. Demu mwingine akija, simpi room.
Mwanangu, unajua nini? Mimi nakujua, mara wewe leo producer, mara wewe leo msanii, mara leo manager.
Wala usijali na hicho, usijali.
Mwanangu, usinipige viswahili.
Usijali, usijali. Cha muhimu ni aje, twende home, alafu mambo mengine yatakuwa fresh au sio? Kwanza maana
Haya mwanangu, nyanyua begi mwanangu, mimi siwezi nikarudi na begi tena nyumbani wakati nilikuza nikaondoka na begi.
au
Wewe unafikiri hapa au unafikiri hapa mimi na niko serious?
mambo yako wewe. Yeah. Ile dili mwanangu mpaka sasa hivi hajaikamilisha. Yeah. Niliongea naye, sijui nini kinachomsumbua, maana imesha karibuni wiki hivi. Okay. Yeah.
Mwanangu, angalia. Afu ujue imeza kusafisha ndugu yangu.
Yeah. Usijali, wauni wengi tuna muuni ambao tunaishi naye hapa. Yeah. Ila
Mwanangu. Oh. Wewe unaweza kaongelea nje tu kaongea na watu wako vizuri tu kwenye simu mpaka usumbue watu bro. So fresh.
Eh? Eh. Atakuja, wala usijali. Niamini mimi, we nipe issue mimi nakamilisha, au sio? Eh. Utanipigia video call? Eh. Muonyeshe sasa hapo pembeni, mwambie niko hapa. Unamjua huyo? Unamfahamu? Tunaishi naye huyo. Achana nayo, unajifanya msomi sana lakini ndio hivyo tena. Oi, remote iko wapi?
Wewe huwezi ukaitafuta mwenyewe mpaka unisumbue tu mtu na mambo yangu. Nimekupotezea tu naongea na simu, ni sauti yako unatoa hapo sijui nini, sijui kama vile uko sokoni ndugu yangu, sio fresh unajua.
Unajua wakati mwingine unaweka remote karibu nini? Okay. Nani ametoa wimbo mpya ujue?
Sasa mwanangu, hizo stori zako usingekaa tu kimya kama ametoa sasa mimi nanihusu nini?
Some problems require simple solutions. Others are more complex. Wow. Nitulie kidogo nilipoendelea. Thanks God. Angalau kidogo niingie hata kwenye mtandao niwe na natuliza mambo ya umakini, sio bana? Zingua. Chukue kontakti zake hapa mapema, maana angalia maisha jinsi ya kuunganisha waya mapema hapa, maana kukaa kibachela bachela hapa.
Hello.
Hello? Freshy, who is this? Oh, Eric, from where? Mbona sikujui?
Hunijui ila mimi nakufahamu.
Okay.
Nadhani kama sijakosea we ni Rosie, right?
Yes.
Sasa Rosie, mimi unajua kwanza mimi nimemaliza shule langu hivi, ndo namalizia malizia PhD, alafu muda mwingine mimi ni CEO wa Vijana Power TV and nilikuwa nazunguka zunguka kidogo kwenye social media and nikakuona, na mimi unajua mambo ya bachelor bachelor tena, nilikuwa naelekea kumaliza shule, so ni wakati wa kumtafuta mwanamke wa kumwoa. So actually nikusifie kwanza, we ni katika kitu ambacho Mungu hajaikosea, we ni kukuumba wewe.
Oh, really? Thank you.
So Rosie, nilikuwa nahitaji kama kutakuwa kuna ka nafasi kidogo, kama utapata muda kidogo tukutane, tunaweza tukakutana tukachati tukaongea mawili matatu tukafahamiana zaidi.
Well, niko busy sasa hivi, but maybe next week? I don't know, like nitakuita kuambia when.
Okay. Oh, naomba hicho kitu kifikirie, usikisahau kabisa.
Okay. Okay, I will.
Jina langu ni Eric. Usilisahau.
Sintasahau.
Niambie lini utakuwa ready, nikutumia address.
Okay. Asante, thank you. Bye-bye.
Ha ha. Mungu mkali bana. Oh, Chidi. Imemalizika hii. Chidi. Huyu mwanangu umeenda wapi huyu jamani, mpe story mpya aise.
Chini atakuwa ameenda wapi?
Mwanangu mbona umekaa nje?
Da, tatizo mwanangu, da, kuna demu hapa anazingua men. Ja.
Mambo ya demu tena mimi huku ni bro.
Mbona raha kuna nini?
Chidi bwana. Kwanza samahani kwa ile ilitokea ile siku, unajua. Hii nini bana? Acha kusumbuka na huyu bana. Mimi kwanza nina story mpya. Cha kwanza tuwe serious kabisa. Cha kwanza achana nayo mambo, kuwa serious kidogo. Cha kwanza samahani kwa kile kilichotokea ile siku. Unajua ulikuja na demu tena nikakupokea, unajua tena ile siku tukachukizana kidogo, ulivyoniambia nitoke nje nini na nini, sumbufu kidogo. So samahani kwa hilo kwanza.
Unajua sijakuelewa kuna nini? Kuna mpya? Mbona naona kama una mapya mwanangu? Sikuelewi ujue.
Mwanangu, dunia inazunguka. Si nimekuwa kwenye mtandao nimekutana na hata sijui nikwambieje, nimekutana na mtu sijui kashushwa, sijui kaumbwa.
Smile zikakataa.
Mtoto wa wapi? Kama vile kwa sababu watoto wote wa hapa na wafahamu.
Umeanza zako sasa. Mimi nakupiga story unaanza kusema kwamba unawajua.
Aya tu. Ngoja tumsikilize.
Mwanangu, so demu mwanangu si nimechati naye nikamtwangia simu, kakubali mwanangu. Kwa hapa kazi iliyopo. Wewe unacheka tena?
Ayo, mambo hayo umeanza lini?
Unacheka nini tena?
Mambo hayo umeanza lini?
Hapo sasa. Unajua tunakuwa. Mwingine ndevu zinachomoka.
Naelewa.
Nataka nioe. Waeleweke.
Unajua nini? Kama ulivyosema tuna room, only one room.
Nakupata kabisa.
Sasa ukioa huyo demu atakuja kukaa kwenye room ya nani?
Hiyo kazi niachie mimi. Wewe si niachie hiyo room kwanza hiyo siku kwanza nitengeneze mazingira. Atakaa wapi nitajua mimi.
Mimi nilivyomleta kwangu uliweka kama figisu figisu mpaka ukaamua kuhama kule, sijui ulienda na mabegi, sijui kwenye mabasi kule, sijui unatafuta uende wapi, sijui ulikuwa unaenda wapi.
Wewe siku kwanza ulileta miaisho, lakini mwanangu hii ndo dili mpya. Nadhani tunaelewana kwa hiyo. Kwa mwanangu unasemaje? Maana mimi nahitaji karumu unajua.
Ila haina shida.
Nilijua tutakubali.
Kwa siku hiyo room nitakuachia. Ila siku yangu.
Go.
Siku yangu lazima room uniache. Sitaki mambo ya vurugu kwenye siku yangu kwa sababu mimi bwana unanielewa.
Kwa hiyo wewe umeleta zile za kusema zamu yangu kesho, zamu yako wewe.
Ehe, umesema atakuja lini?
Next week.
Next week, right?
Ila sasa mimi nakujua.
Okay.
Wewe ni mzee wa maneno mawili mawili. Nadhani hii tumeelewana vizuri. Isijikafika hiyo siku unaanza misalamu yako.
Hamna, mimi nitakuachia.
Kama ulivyoanza kusema eti oh wanawake wa sehemu zote nawajua.
Mimi nitakuachia.
Yeah.
La, lakini mwanangu demu najaribu kumtafuta apatikane sasa. Demu wangu mwanangu.
So achana nao, mimi najua unao wengi.
Ndio, lakini huyu mwanangu si unajua bado sija.
Umeanza tena.
Sasa wewe bwana, mambo hayo ulianza lini?
Mashallah, ukimwona mwanamke lazima utabadilisha mawazo. Hata wewe hapo hakuna cha uchungaji.
Haya, mimi bwana kwenye mambo hayo sinaga ukorofi, ila nitakuachia. Zamu yangu unafanyaje?
Hii imeeleweka shehe.
Aha. Hapo sina matatizo.
Hii imepita shehe, usijali. Kwa hilo hakuna shida.
Haya.
Demu yupo njiani, mimi sijafanya chochote, sijajiandaa. Nimesahau nini tena? Usafi tena nao wa kiume bana. Nadhani kila mambo yako safi. Mambo ya mishuma mishuma. Fanya vitu sivyozoea bana. Everything is all good. Tulie. Yeah, na maji kidogo unajua. Maji ni uhai. Maji ni uhai. Kwenye nini? Na kuvaa. Kila kitu iko fresh nadhani. Iko fresh. Nasumbua mwanangu. Hakuna kugusana mikono.
Haina shida wala usijali.
Mwanangu mimi nakujua.
Yeah, anzia hapa, sogea mbele kidogo. Yeah.
Naona mimi ukae hapa na shit ile.
No, atembee kwanza kwanza.
Look at me, look at me.
Ah, ila kutembea kwanza.
Yeah. Alafu, can you walk?
Nitembee.
Yeah, can you walk a little bit? Then turn back.
Ooh.
Ah, mimi kwa sija rekodi ujue.
Ah, tulikuwa hatujaanza.
Yeah, msitoe macho basi.
Alafu you know what we're gonna do?
What?
Utashangaa, utafanya kufika hapo unasema why?
Right there?
Kwa sababu mimi nitakuwa nimeganda na kuchora.
Yeah. Sasa atakuwa amejibakisha nyuma na kuangalia, so
Alafu utakuwa unaganda. Why?
alafu Rashid atachomoka na okay.
Yeah.
Action.
Action.
What?
You good, you good. All right, welcome. Have a seat.
Thank you. Thank you.
Yep. Oh, Jesus.
Cuts. That's good.
Yeah, nimesema Jesus. It's good, it's good.
Look, Jesus.
Tutaedit.
Stay just for 2 minutes.
No, nipe maji. I will drink it when I leave.
We don't have water, man. Maji yameisha.
Oh. Do I take the water? But the water is here.
Yeah.
Yeah, never mind.
He just acting like he's mad at you.
Stop, stop, uiache huyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
He just want to make people funny, like he have water but he said he don't have it.
Okay.
Yeah.
Yeah. Je m'appelle Monsieur Bikomagu. Je suis ici, j'ai arrivé ici dans les États-Unis. En Guys, good movies.
Chinchibi.
Never give up.
Unasema?
Kwani asiweke kama hivi.
Niweke hapa.
Vijana Power.